Leo tuko na Mrimbwende Modo kama Modo.
Exactly.
Mambo vipi?
Mambo poa, mzima.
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 Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Suti imekaa mahala pake. Kiasi gani imecost?
Ah, hey, gondo ni kinani sio atanishushua. Ni affordable tu. Suti kama hii nimeshona kwa 300,000.
300,000 za Kitanzania.
Yes. Yes.
Na huwa bajeti yako ambayo unasema kabisa ni kwamba nguo ikifikia kiasi gani mimi siwezi kuvaa ama siwezi kununua?
Mimi sina budget kwenye nguo. Mimi as long as kitu afford nanunua. Sasa najipinda imradi tu nikinunue, especially kwenye hizo brands kama big brands kama vile Vuitton. Nakumbuka kitu changu expensive cha mwisho kununua ilikuwa ni sandals ya Gucci, ilikuwa 2,700,000. And then na pia pochi Hermes ambayo nilinunua milioni 10, inauzwa milioni 17, nilipewa kama zawadi. So mimi kwenye mavazi waga sina, sijinyimi.
Yaani hujinyimi.
Kama naweza ku afford sijinyimi.
Kwa hiyo wewe uangalia hata kama ikiwa ni milioni 10, lakini kama umekipenda it is okay.
Kama ninaweza ku afford sijinyimi. Ila kama siwezi ku afford sometimes navumilia, najichanga, ikifika hiyo pesa nanunua.
Sawa sawa.
Yes, sababu I'm a model, I have to look good all the time.
Kabisa. Anaona sasa hivi kwenye harakati za urembo unazidi kwenda viral sana kama modo wa kimataifa. Watu wamekuwa na judge sana, safari za Dubai zimekuwa ni nyingi sana. Cecy anafanya nini Dubai? Kuna issue gani ambayo inampeleka Dubai? Kuna wengine wanasema kwamba mpaka au atakuwa anakwenda kudanga.
Kudanga ni rahisi hivyo. Kudanga mtu anaweza kashine kama hivi.
Ndio hapo mimi nashangaa.
Hai, wewe. No, me I'm a model, like my life sasa hivi amehamia Dubai rasmi and then pia nimepata contract to US. So naenda to Dubai, napita for a week, then I'm moving to US. Thanks God, kwa sababu Dubai sasa imekuwa ni kudanga kudanga. Sasa sijui US watasemaje, I don't know. But all I can say, mimi Dubai nilikuwa nafanya modeling na it's been 4 years and thanks God imejipa, imetiki. Waswahili wanasema mambo yame nini?
Mambo yamejipa.
Mambo ehe, kwa hiyo yes.
Watu wanahisi kwamba maisha ya Dubai ni expensive sana. Cecy anapata wapi pesa hii ya kuweza kumudu ya maisha ya Dubai?
Very.
Ama kuna sponsor yuko nyuma ambaye anazingatia haya yote?
Kiukweli it's very very expensive. Na watu wengi hata kama wakija for holiday, mtu anapanga nikae siku fulani, anashindwa kwa sababu it's very expensive. Na mimi nilikuwa na manage kwa sababu pia nilikuwa na support from my mimi najua na agency nne na pia kazi zangu Dubai modeling inalipa, ila tu uwe na connections. Na mtu siku hizi mtu utoitoi tu connections, unajua lazima pia wewe mwenyewe uwe smart, uwe unajua kitu gani ambacho unakitaka. And then I had my ex boyfriend alikuwa ananisupport, sio huyu ambao unamjua wewe. Yes, kwa kumeweka kwenye mitandao.
Okay.
So yeah.
Kwa hiyo kumbe kuna ex girlfriend wako ambaye alikuwa anakusupport.
Not girlfriend, boyfriend.
Boyfriend alikuwa anakusupport.
Yes. Yes.
Tofauti na Lukamba.
Sio huyo unayemjua wewe au ulomtaja. No. Yes.
Kwa hiyo huyu alikuwepo kipindi cha Lukamba au baada ya Lukamba?
Before
Okay.
Lukamba and then nikamweka pembeni kwa sababu nilikuwa kwenye hayo mahusiano and then after nikamrudia tena maokoto. So yeah.
Okay. Kwa hiyo ulimrudia kutokana na maokoto yalikuwa ni mengi.
Nilihitaji kwa sababu nilikuwa niko broke and then unajua maisha ya Dubai, I'm telling you, it's very expensive.
Kabisa.
So yeah.
Kwa hiyo Cecy anapenda mwanaume mwenye maokoto au mwanaume mwenye kipato.
I think as a beautiful lady I need mwanaume ambaye anaweza kutake care my expenses. Otherwise utasema tu sikuheshimu, utasema nakudharau kama mimi nitakuwa nakupita kipato. Utakuwa kila siku nalalamika Cecy hivi Cecy vile, kumbe mwenyewe ulishindwa kunihudumia. So yeah.
Kwa hiyo hata Lukamba mliachana kutokana kwamba ulihisi kwamba huyu bwana sasa hivi kipato chake sio kile kama ambacho kilichokuwepo mwanzo.
The guy mimi nimemkuta kwenye maisha ya kawaida tu na mpaka anaachana naye maisha yake alikuwa vile vile. Hakuwa juu wala hakuwa chini, alikuwa vile vile. Na niliachana naye sio kwa sababu ya maokoto. Niachana naye kwa sababu tu nyingine za kifamilia ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Nikaona siziwezi and that's why nika move out.
Okay. Kwa hiyo wewe nani alikuwa anakutimizia mahitaji yako? Na wewe unasema kwamba una maisha expensive sana na unasema kwamba mshikaji alikuwa na maisha ya kawaida.
Kazi zangu. Kazi zangu.
Kazi zako.
Nilikuwa nasafiri sana muda ambao niko na Luke.
Okay. Kwa hiyo
Labda sisi tuwekee sawa. Tunakumbuka wakati upo na Lukamba tena kwenye ndoa, wewe mwenyewe uliweza kusema kwamba amekufungulia Makeup Studio ambayo ilikuwa Mikocheni. Sasa ile ilikuwa haiwezi kukuingizia maokoto labda na vitu kama hivyo.
Haikuwa kweli bwana, zile zilikuwa ni porojo tu za kubrand my office. Hakuwahi kuniongezea pesa yoyote kwenye biashara. Kwa sababu kutokana na kipato ambacho alikuwa anakipata au maokoto ambayo yeye alikuwa anaingiza. Kwa hiyo mimi biashara nilijifungulia mwenyewe, nikaisimamia mwenyewe. Bahati nzuri haikufanikiwa kwa sababu za kifamilia, na pia kuna watu walikuja wakaiba my product ambazo nilikuwa nazitumia kwa ajili ya kumremba mteja. Yeah, that's it.
So kuna huyu jamaa mpya sasa hivi amekuja anaitwa Swale.
Swale?
Swale sijui ni nani.
Swale yupi?
Kuna Swali.
Swahili. Swahili.
Ah, kumbe ile inaitwa Swali. Mimi nikajua Swale. Nashukuru bwana kwa kunijuza. Swali ni nani kwako?
Just a friend.
Kweli? Kwa caption ile.
Yes, he's just a friend. Tunafanya kazi soon. Yes.
Kuna watu wanasema kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea baina yenu nyinyi wawili. Yana ukweli gani haya?
I know kweli.
Yana ukweli.
Yes. Tunafanya tu kazi. Najua yule ni msanii, mimi ni model. Kwa hiyo kazi zetu zinaingiliana.
Okay.
Yes.
Lakini baada ya kupost kuna mtu akasema, akaja aka comment pale akasema shemeji mpya, alafu wewe ukareply ile ukasema nampenda.
Yeah, I love him.
Kwa hiyo ulikubali kwamba yule ni shemeji yetu mpya.
Sikusema ni shemeji yenu, nilisema nampenda. Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye amenisa. Hebu tuishie hapo.
Amekufa nini? Hem, tumalizie.
Tuishie hapo bwana, next question.
Amekusupport kwenye nini? Ana support kwenye kazi zako.
Kwenye kazi zangu za modeling.
Okay.
Yes.
Anajitoa sana
Anajitahidi kiasi chake.
kiasi chake. Kuna mtu nilimsikia akisema kwamba ni mwanamke, akasema kwamba wanawake weupe wanapendwa sana tofauti na wanawake weusi. Ni kweli eti?
Game imechange my dear. Ule ulikuwa ushamba tu wa miaka ya nyuma ya Watanzania. Lakini sasa hivi Black Beauty, uone mpaka Beyonce ameimba. Yani sasa uone hata kwenye video sasa hivi wanaotumika kina Davido, kina Burna Boy, even Diamond, si kina Harmonize wanatumia wasichana weusi. Yes. Oh my God, black is beautiful. It's shining like a diamond. Na hivi ukiangalia Dogo Beauty wanakuja speed, basi ndio mambo ni hivi. Watu weupe wakae pembeni, wajipange.
Vurugu mechi. Watu weupe? Soko lao limeisha.
Limeisha.
Kwa hiyo hili ni soko la Black Beauty.
Sababu mtu mweupe kidogo tu anakuwa mwekundu. Kidogo tu anapata reaction. Lakini mtu mweusi ni ngozi ambayo iko very strong. Yes.
Kipindi ambacho watu weupe wanapendwa sana na watoto wa kiume, ulitamani nawe siku moja labda kusema kwamba na mimi nije kujichubua ama nitumie vipodozi ambavyo vitanibadilisha na mimi nikuwa mweupe?
Hey. Watoto weupe wanatamaniwa tu. Ndio maana ukiangalia wasichana weupe hata kwa baadhi ya celebrities watu wanapita wanaviacha. Watu weupe wanatamaniwa tu. Sisi bwana ndo. You know. Yes.
My wife material.
Yes, ngoja nitoe bini. Waone kabisa Dogo Beauty ilivyonisaidia, nilivyo shine like a diamond. Yeah.
Sawa sawa. Hivi ni kitu gani ambacho unakikubali sana katika mwili wako?
Kitu gani? Mwili wangu wote yani kiukweli. Sura nzuri, lips nzuri, umeona zilivyojichonga.
Kabisa.
Skin yangu nzuri, mwenyewe be honest. Tuachane na camera, be honest.
Naiona kabisa.
Skin yangu unaionaje?
Iko vere.
Yes. And then my board, portable. So yeah.
Lakini kuna kimoja ambacho utakuwa unakikubali kuliko vote. Nini?
Hapa hivi kwenye kiuno mpaka hapa hivi.
Kuanzia kwenye kiuno kushuka chini.
Yes.
Kuna post yako uliposti Instagram, ukiwa unaonesha jinsi ambavyo Cecy alivyo, na watu wakasema kwamba ili umbo mbona sio la kwake, mbona kama kuna kigodoro kimehusika hapa.
Mimi sijawahi kuvaa kigodoro.
Hata siku moja.
Sijawahi. Hata siku moja. Yes, that's my body. Before nilikuwa tu napitia mahekaheka ya kimaisha, kwa hiyo nilikuwa najisahau ku take care my body. Lakini later on, umeona hata hii nguo ya gondo ilivyokaa vizuri.
Kabisa.
Before isingenikaa hivi unajua. Wewe mwenyewe unakumbuka before.
Yeah.
So, sasa hivi ni maisha mazuri, nakula vizuri, nalala sehemu nzuri, kila kitu kipo. Yeah, that's why na grow.
No stress.
No stress kabisa.
Mwanzo stress zilikuwepo, ndio maana body haikukubali.
Yeah, mwanzo ulikuwa hekaheka ni nyingi sana, mwenyewe shahidi kwenye mitandao hekaheka zilikuwa nyingi.
Kabisa.
Uswahili ulikuwa mwingi, kwa hiyo nilikuwa nashindwa ku take care my body na baki na solve problems.
Nikajikuta na lose energy, na lose urembo wangu, understand? Nashindwa ku take care. I think unaelewa point, umeelewa point yangu.
Kabisa.
Yeah.
Juzi kati bwana, hapa hospitali ya Mloganzila walitangaza kwamba wanaweza kuanza kufanya surgery ya kuongeza kama unataka kuwa na matiti saa 6, kama unataka kuwa na makalio makubwa. Wadada wengi walijitokeza na walikuwa wanapiga simu nyingi sana. Mimi niliweza kuzungumza na yule daktari. Cecy, hujafikiria hata siku moja labda kufanya surgery yoyote, ukiachana hata labda tu ya kutengeneza umbo, hata surgery ya kuweka dimples, hivyo kutengeneza kifua?
No, sijawahi kwa sababu kazi yangu mimi hairuhusu. Kikweli, na hata ukiangalia watu wengi waliofanya hivyo vitu, unajua ni watu, tunarudi kule kule, watu weupe. Wewe chunguza, watu wengi waliofanya surgery ni watu weupe kwa sababu hawajiamini. Msichana ni ukiwa mrembo, surgery for what? Surgery for who? Anyways, tuishie hapo bwana.
Unawashauri nini?
Na washauri tu, you don't need surgery kubadilisha mwili wako au kufanya uwe mrembo. Take care your skin, punguza stress, lala mapema, kula vyakula vyenye health, nenda gym. That's it. Masurgery utakuja kufa. Ushawahi kuona video watu wanafanywa surgery?
Ni hatari. La mwisho hili Cecy, unatarajia ukiwa na umri gani ndo uweze kuingia katika ndoa? Au nini mpaka nini utimize ndo uingie katika ndoa?
Kiukweli, this is a very good question. And nitalijibu kama ifuatavyo. Mimi natamani kuja kuingia kwenye ndoa for the first time. Kwanza mimi mwanaume sahihi. Pili, pale nitakapokuwa nimekamilisha dream yangu, kwa sababu sitaki kuwa kwenye ndoa afu tena niwe na mambo mengi ya kusafiri, kusafiri kwa nataka nitulie na mahusiano yangu. Kwa hiyo nikikamilisha my dream, nitaingia kwenye ndoa kwa sababu mimi napenda mapenzi, napenda kuwa kwenye mahusiano, napenda watoto sana. So yeah.